Stakeouts.
Iza iza.
Stakeouts. Sit in the boat, watch this guy, record that guy.
Right.
Ring.
Safi kabisa basi, kumbe ni aje aje iza kwa hiyo itilafu dadi.
Nothing out there.
Walana moja kwa moja kumbe pale ni tuje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo Silent Force ukilipenda Roland Avendana starring ukulasani ni aje.
Stupid. Where's LQ-16?
Walohi kumbe sasa ni aje wase walikuanga kumbe already hapa hivi wanamkagua jangili moja chizi mwenye naba mkubwa sasa hivi aliyekuwa kweli ndiye drug lord mkubwa eneo lenyewe hili. Lakini kumbe sasa mzae alikuanga yuwa watumia wanawe. Yes, jamaa na jina Mr. Hongwu. Mwenye naba mokumbe alikuwa na vijana wawili wenye naba mokumbe wa sasa hivi anawatumia sana sana katika hali ya usambazaji wa hizi madawa za kulevya. Cheki. Yule kijana mdogo na jina Lu ndiye mwenye yuaja area zenyewe hizi sana sana. Kumbe uridi pale hivi kuna kago yenye naba mofala alikuwaga yuafana aweje kuipeleka pahali fulani. Chunguja mambo. Wolala, huyu ni brother yake mkubwa. Mambo namna gani? Kumbe wa sasa kijana na jina Chan. Wa sasa hivi kumbe already kijana alioje kuonyeshwa kunayo hii package. Ehe. Burugo sasa kijana na aletewe kidogo.
Have here. Nice watertight package.
Wazi kabisa. Mwenzetu kwa Dalba kumbe alioja kufanya usoro na akaonelea kumbe washenzi hapa sasa wasiwe na habari 40 zao zishakuja kufika. Kijana na weje kupatiwa mawaidha akaja kuonyeshwa kuna mwanaume atabulikana na jina Ho. Huyo ndiye mwenye nabo mkubwa sasa hivi yuafana aweje kupelekea ile kago upande wa pili kule ukigoni.
I will not fail you.
Wazi. Asante sana baba kwa kuja kunipatia hii kazi. I will not fail you. Kumbe kidhana wakati wenyewe pati wa mwenzetu hapa amefikiria ni aje ati ameteka samaki. Lakini anashindwa huyu fish kwani ni mkubwa namna gani, na kumbe mori naye yataka kung'wananga hapa. Lo, makosa. Chizi mtani okavawe. Mwanaume unakuambia ni wrong number. Lioli moe ndio kura wira. Wewe sio kidhana wakati wa kutuna, harakisha baba. Fasta pale kumbe sasa nurije kumfuata yule kijana. Wahakikishe kwamba kumbe sasa hivi washaweja kuwapigia wenzao upande wa pili. Yote kawaida wanaume ni waweje kuwa eneo lenyewe lile kama wana backup. Sana sana kuhakikisha kwamba kumbe this time pale hivi yule kijana kuna popote pale na penye ameenda. Kina mtu wenyewe na omoiro kumbe wa sasa already wako ridho ile baya. Baada ya dakika mbili zijazo hapa nakwambia kumbe ni ajaje kutakuwa kumewaka Nari bin Kirerembe. Vipi mambo? Kijana Liu asiwe na habari ni aje. Maneno tiali ni kinyume na matarajio yake. Walio hiyo already masinya walikuwa garido. Kumbe yule kauzi na jina Ho na ndiye huyu already ati amepack diga hapa na aweje kuja kuletewa zile burugo faster pale hivi na aweje kupata kuchomoka. Asiwe na habari nini already kumbe akina utoyo na walikuwa inadi sasa hivi pale nikuja kuharakishana na yeye. Kijana Kududa inadi ndio aliweja kumuona ho, lakini nyuma yake akawaona masinya. Akajua vizuri already hawa ni magoro mairo mbio. Sasa kumbe ni kubadilisha ruti. Asiwe na habari already brother na kuambia kweli nyuma yake na alikuwa amefuata wewe nyang'au. Iko shida gani? Leta mikono hapa. Uperebwe ujulikane nini umejibebea. La la la. Kurudi upande wa pili kule baharini. Chizi mtani liwa asiwe na habari sasa baba na kuambia hapa nivuta nikuvute. Cheki cheki. Wewe nani amekuambia ubebe bunduki? Unajua kubeba bunduki hapa ni sheria, yani ni hatia. Yes, already sheria iko mikononi mwako chizi. Safi safi. Wenzetu nao wang'ang'ane hapa na kijana. Vipi mambo? Kumbe walikata kauli lazima watakuja kumfuata, ikiwezekana waje kumdaradara. Huyu ndiye mwenye namba mkubwa atakapoja kuwapatia position ya wale wengine pahali na penye walimo. Ona maneno. La la la. Brother, nakwambia lugha ni wagwang hapa. Salala za sakafuni isha ni ukingoni za majini nazo leo hii zitaele, yani zitaishia wapi? Wacha wacha. Yes, harakisha. Kajamaa naye kumbe sasa nakuambia kumbe ni, yani ni pro, lakini asiwe na habari ni aje. Wenye naba muona deal na wao hapa hivi wako na speedboat nyingine kubwa. Ataweje kuwapigisha raundi bado sasa wataweje kumpata pata hapa. Kagua. Wololo, kagurundaithia kidogo. Fuata unyang'au. Kumbe kakitu kalianza kuleta no egakwarekerehe ũrimũ thagika teno wanana. Wenzetu sasa ni papa kwa hapa. Kumbe mwanaume hapa hivi aliweje kuonelea vizuri namna gani? Mimi nitadadia mtu. Ate what? Kagua. Makosa makosa. Kijana utakunywa maji. Na urende kubwa sasa kona zile burugo zenye namba mokube ni evidence tosha. Raundi hii baba nakuambia kweli atakipata cha mtema kuni. Aliwekwa kule ukigoni na burugo zake. Lakini kumbe una habari ni aje? Hawana wanakuaga kumbe na plani nyingine ya kuja kuwahoji mateka wengine kama hawa.
Sababu ni kwamba kumbe kijana anaeleweka ni chizi. Safi. Eyo, nekere hata hii. Acha ujinga, unaenda wapi? Eyo. Ye, hebu niachilieni. Mimi najua sheria, nataka wakili. Iliwe tujue wakili ni kuuga atia. Ngoja sasa, vyenye unasema ati wakili, ngoja walianza kumfunganisha kajamaa. Yes, yule jamaa mwingine juzi tulishika tulimfanya nini? Yes, tulimtupa hapa ndani ya maji, jamaa akamezwa na shark. Ate? Ye? Mnaongea kumuhusu nani?
What are you gonna do?
Tunamuongea kumuhusu Kinuthia juzi. Alafu na wewe nakuuliza tena. Yes, ile drop pahali ulikuwaga unaipeleka ni wapi?
Pig, fuck you!
Pupavu, babangu ni Sonko. Budako ni Sonko. Sawa sawa, haina shida. Ataweja kuwa Sonko ukimezwa na fish. Kumbe maskini pale cheki. Twende maskini. Baba nakwambia kumbe katakunywa maji ile baya. Wololo kachizi kaliona giza. Lakini ukacheki ni aje? Hiyo kawaida ikuagi sheria kwa wenzetu, hiyo ni yao ya kujiwekea. Right. Baadaye kumbe mwanaume sasa naweje kuwasili upande wa pili. Hiki ni kikosi chenye nabamo kilikuwaga kinajitambua kwa jina wana Silent Force. Wasee wenye nabamo kumbe sasa hivi walikuwaga wamechaguliwa yani kamjeshi ya mtu nane kabisa, ni waweje kuhakikisha kwamba uraguzi wa madawa za kulevya ushaweje kuisha hapa kabisa saidi za Manhattan ukilipenda. Asanta. Vipi lugha? Morio sasa kumbe na aweje kufunguliwa upande wa pili. Ye mwenyewe jua ni kwamba alikuwaga instructor, yani mwalimu ukilipenda kabisa wa martial art hapa kwa hili shule. Vipi wa leo? Kumbe kudunda kwake akaweja kujua vizuri already hapa kunao wale makauzi wenye na bamba huaga ati wanamtegea tegea ni kuja kumkaribisha mwalimu. Salamu za area zinakuaga ni zingine Malcolm cheki. Ukiona mwanaume akivua jako, jua ni kwamba kumbe anaelewa ni aje kuna janta yenye na bamba imemtegea tegea hapa. Kudunda kule kwa gym aliweza kuja kupata ni aje cheki makauzi already kumbe sasa pale wamejitayarisha tini wa muunda unde mwenzetu. Leo hiyo utamtambua na jina Mr. Stevens. Safi safi. Role na Vendan mwenyewe. Nikayai mwana. Walala. Imagine ni wanafunzi wake. Sasa hapa vipi? Niliwaambia namna gani kama ni kunyemelea mtu, mnamnyemelea jaro yenye mtajua mtamchapa. Kagua. Kenovia. Hapa hakuna cha mchezo. Weka silaha chini. Kisha. Waya. Nyemani irago mundu na hinyai. Chaki. Kengine nako hapa kana kuja na miaki. Walala. Waya. Kwa jaro la urobare ya dito wazimu. Kaa hapo kuna kengine. Yes, niliwaambia lazima nitaweja kuwatia adabu. Kagua. Walala. Kare gani? Pombafu. Hey. Hey, huyu mwalimu ni Malcolm. Kumbe akakajatosheka. Kumbe kalikuwaga ni kamanzi. Kike pale na jina Janet. Wote kai oi. Ukirora rĩngĩ, amka tena jamaa kachukua bakora. Ehe, ndakuchapa hapa uhepe. Walala. Kagua. Yes. Kakona biati kai oi. Ĩno ndiramenya nĩ mũtumia. Wĩkĩrĩte ndangari atĩa? Bafu. Yes. Ai, mko chini. Game yenyu iko chini tu. Yaani pubavu. Uoni ni mimi? Pole, leta mkono. Nugu. Yeah?
Next.
Aki ya Mungu next time. Yeah, kesho ingine tutakuwa. Wazi kuna mtu amechapa jereria igui.
Right.
Kako kamejaa. Poa poa.
These rookies can
Iko nini Riki? Mwanze kumbe unaonekana uko tambani.
be a very
Iza sana mami. Alright. Ashwari, hiyo ndio job ya wenzetu. Leo hii kumbe captain aliduda gituathi. Na ndiye mwenye namba alikuwaga msimamizi wa hiki kikosi cha wenzetu. Kujeni hapa magenius. Yes, mumefanya vizuri kazi ya uraguzi wa madawa za kulevya. Mume make sure ni kwamba kumbe hata majangili wamewaogopa.
Dwayne.
Yes, na mkafanya vizuri sana kumteka nyara sababu si kumshika.
Too good.
Yes, kijana wake pale vi jamaa na jina Mr. Wu.
I think you're pretty funny.
Yes, kia. Yes, jamaa anaongelesha vizuri uangaliweje kufikiria ati ni kastori kapoa kalikuwa anapatiwa.
Oh, like a fart in stereo.
Ndugu. Yes, mkashika kijana mkamkunywisha maji akakuja hapa kama amefura tumbo. Kazi gani?
Got off the phone with Deputy Director Blocker.
Ehe.
What he told me? Do you?
Mnajua nini director akaniambia aje?
Of my men, two of my finely trained by the book men, dragged the suspect by his hands through the water.
Why?
Not just any suspect.
Not just any suspect.
Kim T. Pao, son of Wei Gung Pao.
Wasikia namna gani Kim Ting Pao, kijana wake pale hivi mzee na jina Ling Ping Pao.
Member
Nyinyi ni wajiga. Sababu ni kwamba sasa yes, na kijana yani wenzetu wanataka kujua kama kijana aliachiliwa ama bado wako kwa seli waende wakamuude.
for
Ni alale kilio. Babake alilipa nusu milioni na akasema ni kwamba anajua sheria, ameweka hiyo pesa ikiwa ni kama bill. Yeah, lakini nyinyi ni makauzi. Mchunge sana ya kazi ikifanywa. Tunaelewana liki? Yeah.
Sababu ni kwamba hii kazi sitarudia. Mũtheka ni uraita mũndũ iko nini? Wewe pumbafu. Nini mbaya? Tunaelewa munene. Si ndio? Si ulituambia tuweje ku make sure ni kwamba madawa za kulevya yani hapa hivi hazijaweja kusambazwa, nini mbaya? Lakini jua ni kwamba already hapa kuna assignment kwa wenzetu. Sababu already hata venye na bomo vijana washaweja kufanya ile job. Job yenyewe kumbe wa sasa hivi tayari kunayo mambo washaweja kufichua siri fulani wa fulani kutoka kule kwa kile kikosi cha majangili. Kidogo.
Sonny, pass out the assignments.
Alright, hizo assignment wasanii wasukumililiwe kisha
Now, this is Operation New Deal.
Wa this is Operation New Deal. Na hiyo operation yenyewe nyinyi tu wenye na bamo nimewachagua ndio mnafaa kuja kuijua hari kuihusu. Hiyo operation yenyewe ni kumuhusu huyu kauzi na jina Mr. Wong. Sababu ni kwamba kumbe msee mwenyewe amekuwa ni mmoja miongoni mwa wale matriad hatari, na kumbe tumejaribu kuja kumnasa kauzi mwenyewe bila kuwa na habari. Lakini
Maybe we can get a lead.
tuta make sure ni kwamba kumbe chizi mwenyewe tumempata.
Street. Large shipment of heroin, within a week or so.
As soon as this heroin shipment arrival date has been
Wazi kabisa. Kumbe wanasikia ni kwamba kumbe yani already kunayo shipment fulani yenye na bambo yasemekana ni ya heroin inakuja baada ya wiki moja, lakini hizo ni fununu tu, hawajaweza kupata information kamili.
can severely cripple Powell's credibility.
Hii information sasa yenye nawaambia hakuna mtu mwingine yuafaa kuja kuijua mpaka tuweje kufanya kazi ya kumshika huyu jangili.
Close.
Vijana tunaelewana?
Finally bury this guy, huh?
Ehe. Yes. Mabeste namna gani? Class dismissed. Captain anaeleweka na kawaida, kumbe ni aje gituathi huaga, yani harudii maneno mara mbili. Lakini kumbe kwa mwenzetu Mr. Stevens, jua naye yani kupitia kwa informer wake aliye kule kwa kikosi cha majangili ashaweja kupata ya kwamba cheki kunayo disk yenye namba mkubwa sasa hivi ilikuwaga imewahusisha wale magaidi wakiwa wote. Kwa hivyo hii Operation New Deal it's itaweja yani hii disk yenyewe itaweja kusaidia.
What we need for New Deal.
Lakini kumbe jamaa alioja kuulizwa huyo informer ni nani, jua ni kwamba kumbe ni kike aliyeweja kuuliwa bibie. Mami mwenyewe naye akaweja kuwa sasa ye mwenyewe yani ni mwana undercover agent wa kikosi cha wana FBI, lakini alikuwaga ni best wa mwenzetu. Hii ni ishara kumaanisha ya kwamba best mwenyewe kweli hata ndiye anaperembewa ile information ama ile disclet. Cheki, yuakumbuka vizuri, kike naye kumbe ndiye huyu. Jua ni kwamba already amejifanya manzi wake yule kijana na jina Chan, mwanawe yule kauzi na jina Mr. Wong. Ehe. Kike na jina Suzy. Wache kini kwamba kumbe kunaye jamaa aliyeweza kuuawa atabulikanaye kwa jina Anthony Wong. Anthony Wong alikuwaga ni mmoja miongoni mwa wenye waliokuwa wana FBI agent. Na kumbe baada ni Anthony kuja kuangamizwa, kike alikata kauli lazima sasa atachukulia jobu yenye ilikuwaga ni ya bwanake, at least ni kuja kulipisha kizazi. Na wache kiuridi pale hivi sasa kubagaisha kumbe sasa jagiri kijana wa sasa already ametuna mami akaweja kukope kila kitu kule kwa ile kompyuta yake Faramanga. Waona nini? Yuakumbuka venye na bamu alikoja kumpata mwanawe, yani pale bibi bwanake akiwa jamaa amenyonywa marisasi ya kifua bila kuhesabiwa. Walala. Mwanaume mwenzetu hapa Stevens ndiye alikuwaga gidhaa wa kuja kumtuliza mami. Ehe.
You know.
Ni aje? Na nyinyi wenyewe ni wapenzi ama nyinyi ni mabesti? Hapana, si ni mabesti tu wenyewe. Poa poa. Kumbe kairetu naye ndiye huyu. Sasa already anaperemba ile information upande wa pili kwake yule jambazi. Lakini kubwa sasa ni aje? Kike alikuwaga yu hapa. Siku moja ujagiri atakuja kumuelezea nani alimuangamiza bwanake. Oh, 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 ya, ya. Mengo meno eh.
You'll tell me.
One day you gonna tell me who killed Anthony Wong. Yeah? Auntie, kumekucha. Tulia tulia bibi. Relax. Ngoja ngoja, ni siku yako ijafika. Bado sindano tunaichemsha tu nyang'au. Wow.
Enough of this.
Alright, wewe usijali. Lakini kumbe una habari hapa captain aloja kuonelea yenyewe. Huo manzi ametusaidia sana.
Sure.
Kumaanisha namna gani already kumbe captain akaja kuonyesha dana nyakati za majion jion. To make sure ni kwamba kumbe wa sasa at least hapa hivi tushaweza kupatana wote kuhakikisha ni kwamba kumbe tushaweza kujua yani kujua ni deal gani yenye nabamo inaendelea. Information already kumbe wa sasa baba. Wacha mami we iko kitu gani? Unaangalia angalia mbele. Tuende. Kenothia. Waya. Kike wazimu. He? We unajilipishia venye tulichapwa juzi, si ndio? Leo hata sina mudi ya kucheza. Imagine hana mudi ya kucheza na amechapa mtu. Sijisikii na zoezi mwadhani.
Ni kutunina. Right. Ukisikia ni zoezi, kumbe kwa wale vijana baba nakwambia si mchezo. Jua miongoni mwao wengi ni malikurutini, kumaanisha ni kwamba lazima mwenzetu hapa hivi aweje kuwaridho sana sana, akiwa ni kama mwalimu wao wa mabesti. Abamo hakuna cha kuwaongelesha polepole.
My name's Agent Frank Stevens. I'll be your
Yes, jina langu ni Frank Stevens, kumaanisha ni kwamba mimi mwenyewe ndiye nitakuwa mwalimu wenyu sasa kuanzia hapa mpaka mwisho. Vipi mambo? Raudi kumbe ni aje walioja kuonyeshwa chenye naba mwana deal nacho. Huyu ni gaidi mwenye naba mokube chizi mtaani mwenyewe si kitu mzuri. Cheki. Jamaa afyatua ridhe, hiyo inaitagwa kimosho. Kisha anawapatia mawaidha hapa washenzi.
Life is to get rich and kill anybody.
Right.
Way.
Mwoe hao wenye na bamo tuna deal na wao ni magaidi wenye wamelipwa. Kawaida kazi yao ni kuja kupokea pesa na kuja kuwa masonko.
Kill.
Hiyo ni kumaanisha ni kwamba jagiri akikuona bere mara that that unafiatuliwa risasi wewe unaiaga dunia.
Shit.
Kwa hivyo kazi yako wewe naye ni kuja kukaridho kuhakikisha ni kwamba yule jagiri yani hajakuona mbele, umemuona mbele na ukamtia risasi.
Intelligence.
Asanti.
Just one can be fatal.
Alright. Tuende mbele. Ehe. Kwa kila area kawaida kuna bunduki tofauti na ya kwanza. Twende. Alright. Tukukinyanitie ha.
That's why as rookies you'll practice 14 hours a day.
Ehe.
You become familiar with every weapon and tactic your enemy uses.
Walala.
You will be trained to think like and respect the men you arrest.
Walala.
We try and wound our enemy, like shoot him in the leg or something?
Yes, tuweje kuwa tunawashika magaidi tunawafiatua risasi ya mguu. Wewe ni mjinga sana, unafiatua gaidi risasi ya mguu kwani unafikiria kikupata hata weje kukuangamiza? Kwa hivyo you shoot to kill.
In a second, some guy named Juicy Brucey is going to try to fuck me in the ass 23 hours a day.
Yeah?
To him, your life is not worth shit.
Wasikia nini kwake jagiri akikuona maisha yako kumbe hata hayamjalishi. Ni atia we. Safi safi. Cheki. Twende. Mwanaume hakuna bunduki yenye hajui kutumia na anataka vijana wenyewe waweje kuwa mapuro hata kumuliko ikiwezekana. Safi kabisa. Upande wa pili kule kando kando mwa bot mambo ni aje? Cheki orde kumbe wa sasa vipi Mori hapa hivi alikuanga yule udaka bot kake mdogo mdogo ni vipi? Kumbe dhana wakati wenyewe alioja kuingia hapa Tony mwenye namba mokumbe sasa hivi Tony jua ni kwamba alikuwa partner wa mwenzetu. Ni kwa muda wa sasa tayari washaweja kuelewa ya kwamba yes, ile job yenye namba mokumbe iko mbele yao ni ngumu zaidi, na wameongoja ile diski yenyewe captain aweje kuonyesha story mambo na ile information yenye iko ndani yake, kisha waweje kujua pahali na penye namba mokumbe wa sasa hivi watakapoja kuanzia job ya kuja kuwashambulia hawa majangili.
But you bring the kids, I'll supply the varnish and brushes.
Ehe.
I don't think that will fly with Carol. Something to do with manual labor. Man, you sure had that rookie going yesterday.
Right. Wateki already kumbe ni aje Tony hapa yuamuonyesha, yani yuamuonyesha mwenzetu Mr. Stevens. Hii job isha haraka. Sababu ni kwamba kumbe nataka kuchukua vacation at least kumbe ni ya wiki 2 niweje kuwa pamoja na familia yangu.
New deal.
Yes.
Oh, tomorrow at 6 a.m.
Ehe. Na ukasikia ni kwamba kumbe hapo kesho gidhana mwendo wa saa, yani saa 12 asubuhi kawaida kumbe wa sasa ni aje captain ameshaweja kutualika ni aje. Cheki gidhana nyakati zenyewe zile za mausiku usiku. Jua ni kwamba already wenzetu washaweja kupata information mambo kuwahusu hawa majambazi. Washenzi wenye namba mokumbe sasa ukaona habari wamekuwa masumbua. Cheki gidhana wakati wenyewe kumbe already wenzetu wanawafanya replacement ingine wagwang. Ehe. Na sasa hapa ile dili ikiweja kuendelea, mabesti wataweja kuwalidho na wahakikishe ya kwamba hakuna yeyote miongoni mwa wale magaidi ametoboa kutoka area zenyewe hizi ikiwezekana. Ona maneno. Kumbe gidhana wakati wenyewe la chunguja already wasema nze, kumbe sasa walikuwa garido ile mbaya, mikono juu magaidi haraka iwezekanavyo, lakini kuishie maskini kumbe sasa makosa pale vi kumbe ni ajaje. Akina Chana hawangaliweja kujisalimisha, walianza pale vi kufyatua marile ujinga ujinga kagua karigani story na kuambia kumbe hii ni mbaya baba Moiro hapa hakuna cha kuwasamea washenzi karike brother. Yet wenye walisalia kabisa wakaja kuonyeshwa lazima kila mmoja ajisalimishe, na kumbe washenzi na kuambia ni mafara. Ngoja mnacheza na mafederali akina Kashure kuona venye na bamo kameumana hapa, ni lazima kumbe sasa hivi wangaluje kujisalimisha wajinga haraka iwezekanavyo. Tony kumbe fara mangali kata kauli ni kuja kuchomoka mwenzetu maskini pale vi Mr. Stevens kabidi this time naweje kumfuata fuata chizi mtaani. Kumbe Tony namna gani ye mwenyewe ni mmoja miongoni mwa wale mashinari, yani wanawe yule kauzi na jina Mr. Wu, na ukweli ni kwamba kumbe hangaluje kujisalimisha kwa Rahisi huyu Faramanga. Cheki. Mori unayekumbuka sasa aweje kufuatana yule chizi asiwe na habari kweli. Kauzi naye nakwambia ni mtu wa kuuda plani. Cheki. Fasta fasta, kumbe nikuja kuteremka upande wa pili kule downstairs, yani downstairs aweje kupotea na wenzetu. La la la. Alright. Morio ni aje? Jaribu mfata fata huyu jangili kabisa aweje kuelewa ile place yenye amekwenda. Faramangali dunda inadi akaja kuleta lile briefcase pale kando na akajisunda inadi. Sasa Morio akikamkamu aweje kupata briefcase asileki hiyo nayo itaweje kubaki ni story ingine. Ona maneno. Wadadai maskini kumbe ni aje? Best fika inadi kumbe ni aje aliweje kupata lile briefcase. We. Unachukua ya nani? Weka hapo chini, hiyo ni mali yangu. We ni mjiga. We ni chizi. Kisha pinduka.
I don't shoot people in the back.
Ehe.
Goodbye.
Goodbye. Waya, hakana kitu. Getigio limo. Kama buduki ina kitu, jitete kivingine. Kumbe na kuambia hata Chan mwenyewe si mchezo. Makosa Steve hapa chuga uaga unasema wewe ni mwalimu. Unaweza shtukia hapa hivi manze kumbe jamaa amekupata madaburau kando kando. Cheki makosa. Steve alisireki maskini pale hivi kumbe pokea kibui. Nugu. Hapa si cha mchezo. Cheza na ujangili baba na kuambia kumbe ni wrong number. Haraka upesi mwanaume aliyejua kuacha pale vika akijisugua. Kumbe kidhana wakati wenyewe Tony naye boy alikuanga ni kidhana wakati yu akamkamu. Akaweza kumuona Steve, yani akaweza kumuona Chan. Wa sasa vile kuja kumsimamisha jangili. Fasta kumbe aliweza kumuonyesha jamaa ulale chini kifudifudi asiwe na habari jangili mwenyewe alikuanga na bunduki. Wa! Wayakai! Patwa pale ya mguu. Ye ndiye atakawalimo. Yeye na una bahati sana we mwenyewe ni sinya, ningekutendea ushangae. Wacha wacha. Stevens naye kumbe sasa kuja kujiokota mbio mbio kuja kumwendea mwenzake woishi yake kuja kupata mambo ni kinyume na matarajio yake. Best hapa hivi nakwambia kumbe amepatwa risasi ya mguu, yani ya mguu.
Agent Frank Stevens, we need an ambulance, 17th and Venice, right now. I've got an officer down. Seen worse, man. You can be all right.
Gee, thanks, buddy.
Wo lala. Makosa kumbe wao wenyewe ndio waliweja kujiroga, sababu kwamba kumbe nao magaidi lazima haswa wagaliweja kuitana mkutano na bio bio, kumbe wakaweja kuitana mkutano wa kidharura miongoni mwa wale matrayadi wengine wote ndio hawa. Na kumbe washenzi wenyewe waliweja kuulizia ya kwamba yes, Mr. Wu kwanza ndiye ameita huu mkutano wa kigafra.
Agreement that
Huu mkutano ni wa emergency na tuliweja kuahidiana ya kwamba wakameli akaona hapana. Huo mkutano nikasikia munataka kushirikiana kuua makarau. Mimi siui karau yeyote.
I'm not going to ask you.
Hatire na thina wa kamili. We ukiweja kujisikia ni kwamba hutaki kuwa na sisi kwa mkutano, unaweza jipa shughuli.
The rest of this meeting is confidential.
Wa, this meeting is confidential. Tafadhali ondoka. Niguo niguo, reke tuonanage mucemanio wa kwendia dawa. No niĩ kũraga andũ ndarega. Wakameli chunga. Cheki. Woi ishara ilipatianwa ati pale hivi kamzeni yazidikishwe. Abamo. Wayakai. Hiyo ate what? Tafadhali. Nani anakataanwa na kuua makarau? Tumeitikiana si wote? Sawa sawa. Na kumbe una habari sasa. Huyu kijana Liu ndiye aliweja kudai ya kwamba tunawahitaji machinery na ni machinery wengi, tuwaue wale wana silent force. Yet.
Forever. Forever.
Yeye. The silent force will be silenced. Cheki. Upande wa pili kumbe baada naye ni Atone kutoka upande wa pili kule hospitalini, walio hii waliweja kupatana kule ndani ya lile warehouse lao. Na ukweli ni kwamba kumbe wa sasa ni aje Tony akaja kuonyesha hivi karibuni bado jamaa utaweja kurudi job kama kawa. Safi. Captain naye kumbe una habari hapa hakuaga na spidi, akaja kumuonyesha mwenzake at least kweli ni waweje kupata kuchomoka chomoka hapa. Haina noma, leo ni sherehe, kama ni kuzindikishe. Safi. Kumbe kidhana wakati wenyewe ona magaidi na wao walikuwaga tena standby. Seti wamepiga ukweli na uhakika waweje kuona pahali na penye wenzetu wanatoka. Wakaona kumbe wa sasa mwenye amechomoka ni Stevens pamoja kumbe na captain. Hao wataweja kushughulikiwa kivyao. Kisha na maana walio ndani wa sasa wao wenyewe nao ni waweje kushughulikiwa, kwani gaidi mwenyewe amekata kauli, liwaro na liwe, hakuna hata mmoja mwenye atasalia uhai. Lololo, hapa kuna cha mchezo dadi. Cheki wenzetu walionekana vizuri, kumbe sasa wakiweja kujipa shughuli. Ehe, kwa dingara mwenzetu hapa, kumbe kidhana wakati wenyewe Tony naye ndiye huyu sasa yuwa chokora chokora lile discret la wale magaidi sana sana, na aweje kuelewa profile za kila mmoja wao. Ona maneno. Ehe. Right. Sura ndizo hizi za kina Gashwiri.
Washenzi na kuambia kumbe wao wenyewe ni Malcolm. Kumbe hapa kuna huyu mwanamke bado alikuwaga yuajidai ni mmoja miongoni mwa kile kikosi cha wana Silent Force, lakini kumbe naye alikuwaga ni msaliti wa nyina. Ona mambo. Alichukua burugoni ya kuja kuvaria usurani mwake wasana, wakati kumbe sasa giza itakapokuwa, kwani mashinari wameduda upande wa pili kule ndani ndani, na plani walionayo ni kuja kuzima nare ghafla. Yeah. Nini kumeenda? Kabla washtukie, cheki rasharasha za marisasi. Brother nakwambia ni kudiangara. Wololololololo. Hapa ni kupigiwa nduru wase. Amini usiamini baba nakwambia kumbe story ni baya. Kwa muda maskini. Oi, una habari namna gani mwenye aliweja kusalia? Sasa tu maskini pale ni jamaa wetu. Kagito.
Wake up.
Wake up Tony. Safi, amka mtu wangu. Yes. Hello. Kumbe ni wewe. Na wewe nyang'au ni wewe ulinifiatua kwa mguu. Ndio, na sasa nimekuja kukuangamiza. Cheki, kajagiri mwenyewe ndiye huyu. Ni aje? Vuta kifegi, vuta pumzi. Usikie uzito.
You know I'm a phantasma. Can you make it?
Wewe.
Back to bed.
Ehe. Jangili alionelea poa. Huyu ndiye tu mwenye na bamo tuku tutakapoja kumweka uhai. Wale wengine wote na wauawe. Ona maneno, kajamaa alivutwa. Kumbe hapa kweli ni aje? Akina Mutwenyoi, akina OT. Ha ha. Baba wote na wamekufa. Yule kike wa kigaidi, kumbe una habari namna gani? Sasa naye lazima angaliweja kupata mshahara wake Delaila. Umefanya vizuri sana lakini kunaye msaliti upande wa kwetu na tujui ni nani.
Allowed to sit in on
Ndio, sababu ni kwamba hata walikuwaga na diski yenye na ambamo ilikuwaga imetoka kwa ofisi zako, ndio hii. Wazi? Na venye tulikuwaga tumeahidiana, yani tumeahidiana. Kagaidi aliweja kuona ndio. Yes, Delaila unafanya kazi mzuri. Ai, mzee hakuna kitu unasahau? Nini hiyo? Malipo yangu nayo. Pesa za mine. Mzee akamuonyesha yenyewe hata pesa sikuaga. Yani si hukuaga unakopoa.
Got your money right here.
Yes, right here. What? Boy kai. Kamsaliti. Alipatwa moja maskini kumbe akivua. Hello. Sasa niaje my dear Delaila. Sikupenda kwangu kukuangamiza lakini pole sana, no witnesses. Hiyo ndio inakuaga job poa. Yes, bila washahidi hauna cha kuguaya. Wazimu. Kufa brali. Imagine. Yet kisha ikasemekana we Kinuthia unafanya ngoja nitege ili kombora boss ataliko seti wazi moja kwa moja. Kumbe sasa ni waweje kupata kujipa shughuli. Cheki maskini wase hapa hivi, kila mtu amelala na jaro yake. Kumbe gidhana wakati wenyewe ule chunguja mwenzetu naye Mr. Stevens, una habari namna gani? Yuarudi area na kumbe sasa akirudi inadi aweje kuona yenye na ambamo kumbe maafa yametendwa hapa. Baba nakuambia kweli hakataishia vizuri. Cheki cheki. Yes aya. Molio kumbe alikuwa ametoka shopping ye mwenyewe na aweje kuja kuwachukua wenzake. Sasa una habari hapa hivi already kunao mashinari wawili. Best hapa kumbe una habari namna gani kule kwa lile kamera kama kawa yote ni aweje kufunguliwa mlango, lakini una habari vipi? Washenzi wakaweje kuelewa best amefungua mlango wa sasa mambo ni tofauti. Ghafla mwenzetu naye hapa hivi kufanya usoro akaweje kuona hapana. Hii area imekaa, yani imekaa kando na imekaa mbaya ghafla. Chunga kuna giza. Tupwa kule kando kando Steve hapa jitetee makosa kabla kaumane wangu. Kehegeke. Ujinga ndio uaga staki. Atirogo atia. Bunduki akaidi kando. Mauri naye hapa hivi kumbe sasa ni aweje kupatwa ama kushoto kulia. Wewe pumbafu. Sasa jua ni kwamba magaidi nao wanagoya lile kobora. Yes, sababu ni kwamba litaweja kulipuka baada ni ya masekunde kadhaa zijazo. Mundu wa kuoragaga mundu ucio korwo wina bata nake. Yes, uwa huyo nyang'au. Mimi mwenyewe najipa shughuli sitaki kulipukia hapa. Jangiri akaweja kuonelea hata mimi mwenyewe ndakufa kitu hakuna. Wololo. Best hapa hivi aliweja kujia, yani kuachwa gidhaa weje kujikokota ghafla kuja kuchukua bottle light uishe. Kinyume na matarajio yake kumbe kufanya usoro gai. Eneishi. Ha ha. Wadadai, walalai. Woyoyo, kusorora kule juu maskini kumbe ni aje? Kombora lenyewe limebakisha sekunde 10 na za teremka. Fasta fasta, kumbe una habari namna gani? Chukua bunduki iliyokuwa mkononi mwa mmoja miongoni mwa wale wildedi. Fasta pale vivunja kioo. Kisha wadada kareke. Ajali huku ni kunonzero baba. Why?
Fuck was that?
What the fuck was that? Kidogo kumbe una habari ni aje? Na yali chomoka chomoka hapa hivi si nyani aje captain asiwe na habari eti amegonga mtu. Kuangalia we mudu. Uko sawa? Hea doli. Ate wewe pumbafu pigwa maskini pale dabrauka mzee mwenyewe na akazirai. Tafash.
Aliletwa mikononi mwa magaidi. Sasa kumbe una habari chenye wanahitaji ni huyu Sinya aweje kumweleza Mr. Wu kabisa ni nani na mwenye na bamo ni msaliti kule kwa kikosi cha magaidi. Sababu ni kwamba magaidi wamejaribu kuja kumsorora na hawajui ni nani.
Captain Hallett. My son Kim.
Haya, mzee pokea. Sikia uzito.
Chip off the old block, I see. What is this?
What is this?
Invention?
Nini hii? Hey, hapana boga matope. Yes, chenye tunataka kukufahamisha ni kwamba vijana wako wote wa Silent Force wamekufa, ni wewe ulio uhai pekee.
Afraid you gentlemen have me at a disadvantage.
You have only yourself to blame for your present predicament, Hallett.
Aha.
You and your silent force have forced us to take drastic measures.
What do you mean?
What do you mean? Unamaanisha nini? Piga puff kwanza. Yes.
Without your whole force, you're the only one left.
You are the only one left.
Team, the boy.
We have eliminated the Silent Force. Yes, sasa tunataka uweje kutueleza nani msaliti. Either ni miongoni mwa wenye tumeua ama ni aje. Na sababu ni kwamba kumbe hatutaki kuangamiza captain wa kikosi cha Masinya, tunaweza tukakununua mzee. Uweje kuwa kumbe sasa we mwenyewe nawe ni msaliti sasa upande wa pili. Makarau wakifanya chochote, wakipanga lolote kunihusu, mara dhati dhati unakuja kuniambia. Waonaje? Yes. Mzee mzee. Hapa kuna ganji na kuna chao nini? Shetani.
Easy, Kim.
Wewe wewe ongoja ongoja. Huyu jamani mwanadamu, na kawaida mwanadamu anakuanga ngumu. Isipokuwa ni kwamba kumbe hakunanga kitu chenye hakina bei. Mzee, tunajua pia wewe unaweza kuwa na bei yako. Sema kiasi chochote tu chenye nabamo kumbe utakaposema, kisha na maana tuhakikishe ni kwamba kumbe mzee mwenyewe umelipwa. Yes, hii sasa iite kama down payment.
That's who the snitch is. But here free, alive, and rich.
Yes. Mambo vipi? Uh-oh. Wayo wekehe. Oh. Ngoja. Kunyama ni pupafu. Uko na upuzi sana. Maboi. Kujeni sasa. Huyu jamaa anakuambia kumbe ni aje achomelewe. Na ukisikia ni achomelewe, hapa manze kuna mashine ya kuchomelea. Yeah. Ni asaje? Testing. Testing. Kai.
That won't be necessary.
Well, I'm glad you...
That won't be necessary. Hizi pesa mmenipatia ni ngapi?
What you talking about?
How much are we talking about? Ngiri ka 20 hivi kuanzia. Ai, hizo hazitoshi. Sababu gani? Kumbe already jamaa alijifanya chizi. Maskini akachomoka pale kumbe. Piga watu daburau haraka upesi ni aweje kutafuta mlango wa getaway. Asiwe na habari waishe. Makosa makosa chunguja. Sasa kumbe yani Liu kwanza ndiye alikuwaga hapa mbele. Makosa makosa kareke. Waya baba hoi. Kai tatu. Maiti. Mara that. Ye. Wakafikiria ni kwamba kumbe wa sasa hivi wameangamiza wana Silent Force cheki. Jamaa aliweja kutiwa kwa pipa la takataka akawekwa kwa juara. Maskini na kumbe wasee wenyewe wakaweja kulifunika lile pipa la takataka, atakuja kupatikana na makarau wenzake. Makosa. Hii ni story mbaya dadi. Kumbe kikosi cha wana, yani pale cha wana FBI na wana homicide ndicho chenye nabamo kilioja kuja.
38 special.
Yes. Hii kwanza ni yenye inaitwa 38 toka wionere. Already hapa kuna Gateru aliyekuwa deputy director wa kikosi cha ma FBI, mwanaume atabulikana kwa jina Mr. Davidson. Cheki. Mauaji yenye nabamo yamepatikana hapa manze, kumbe ni ya kikatili. Husinya amepatwa marisasi tatu ya ng'ong'o, na isitoshe wenzake nao wote wakaweja kuuawa kinyama, tena wase wakaweja kuteketezewa ndani ya ile keja. Story gani hii? Na ukweli ni kwamba yasemekana walikufa wote, hakuna hata mmoja mwenye nabamo kumbe alibaki ni survivor. Hii ni story gani? Wololo.
Has become a bureau matter.
I beg your pardon, sir, but this is our jurisdiction.
Alright, kumbe sasa ni aje? Hii job iliweje kusemekana toka hapo ni ya wana FBI. Kwa hivyo nyinyi wana homicide muweje kukaa bali mjiangalilie show venye wana yani ma FBI watakapoja kufanya hiki kibarua. Jua ni kwamba already wana FBI wako na mmoja miongoni mwa wenye namba kweli ni maejenti wao kule kwa kikosi cha magaidi. Itakuwa ni virahisi sasa kuja kupata information kutoka area zenyewe. Asante. Alright, liwalo na liwe. Cheki kule kwa body bag kabadidi ya huyo ametiwa gidhaa. Zenyewe zile nyakati za mausiku usiku. Kumbe una habari huu sasa na genge lake already anajidai ya kwamba yeye ni pro sana, ashaweja kuangamiza kila mtu kwa kile kosi chenye na bamo, yani kile kikosi cha wana Silent Force.
Asiwe na habari kumbe akaweja kumiss jamaa mmoja. Cheki. Hapa nako kumbe sasa ni kule baharini. Chizi mtaani huwaga yuwafuga wale masamaki wakubwa wakubwa kwa jina hweru. Cheki. Hizi ni nyake all sizes. Sasa hapa hivi masamaki wenyewe huwaga wanaitwa nazo. Na amini usiamini kuna yule kijana na jina Tony, Mori aliweja kudaradarwa. Hii ni kumaanisha nini? Kijana sipoboga, vile vile baba nakwambia ataweja kuwa kile chakula cha wale samaki. Ni aje Tony? Yes, umewasili sasa kwa Kembuyu. Na wewe ndio ulioja kumshika kijana wetu mkiwa kumbe sasa na yule mjiga mwingine aliyekufa kwa jina Steven. Wacha mchezo. Oi gai, kule kwa lile jeraha bado. Niaje aje? Mwanzo tunataka kuona ukisosiwa kumbe. Kwanza Liu mwenyewe ndiye aliweja kupatiwa nafasi aweje kumtesa huyu kajamaa. Alright.
See, you're
Wachekiniaje? Feeding time. Na ukisikia ni feeding time, hapa baba nakwambia kumbe mambo ni mabaya. Mwanaume utakipata cha mtema kuni hakuna cha mchezo. Ngoja ngoja. Ehe. Alright. Ukavawe. Kalishikwa. Makosa makosa, kumbe una habari namna gani? Uishe maskini wa Mungu, mtoto wa wenyewe hauna bahati. Alifungiliwa kwa kamba upande wa pili kule. Kisha sasa ni aweje kutiwa upande wa pili kule baharini sasa. Oyeya.
I love this time of the year. Summer nights, warm sea breeze.
Na jangiri kwanza yuwa jigamba. Kwanza nyakati zenye hizi za mausiku usiku zinakuanga poa sana mtu kawe akipiga nduru. Sababu nduru yenyewe ni uanga inasikika mbali kwa giza, lakini hakuna mtu mwenye anaweza kusaidia faramanga. Yes, tulisema ni kwamba tutaweza kuangamiza nyinyi wote. Tuone kana kwamba kumbe kuna mtu ataweza kutusimamisha sasa kwa ulaguzi wetu wa madawa. Cheki. Kajamaa kalinyanyuliwa. Mara hiyo hiyo maskini kumbe wa sasa ni aje? Kakatiwa upande wa pili. Kwa heri. Alright, na uchunge sana unacheki ni aje aje. Wasema kweli wameanza kupiga piga dirao. Hii ni kumaanisha ni kwamba ile krini ikianza kuteremshwa, baba manze pale vi kumbe utakuliwa mdogo mdogo kutoka vidoleni kwa miguu, upandishwe hivyo mpaka kule kichwani mwako tafadhali. Cheki. Manze kumbe nikakwambia ni wale mashaku wa bigi wa bigi baba. Wacha. Alright. Klini yenyewe ilianza kuteremshwa. Uishe maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Hapa nakwambia kumbe atakuwa chakula cha fish baba. Ona maneno. Wololo wololo wololo. Hey! Ene ndo ino ndirakinya ng'ong'o. Wacha wacha. Kwanza kuna kingine hapa hivi kina njaa. Nimeniaje? Hiyo chakula nimeisikia wapi? Na sijashiba. Chekia kina Kabadina wao. Hapa hivi wanacheka cheka. Mauri maskini kumbe miguu iliingia kule. Wololo makosa kumbe una habari nini? Mwenye kuanga ameshiba shaka akaja kuona hapa kuna mambo we ni kimudu. Makosa. Cheki. Mwanaume alianza kutafuna tafunwa. Woi maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Kagua mambo baba. One ndio. Eh? Haha. Na mafala. Imagine hapa hivi wanacheka cheka kuja kujichekia maskini binadamu mwingine kweli akisusiwa kiukatili hapa. Wololo makosa. Kamba ilibaki solo. Kwa heri ya kuonana. Eh. Right. Wajinga wenyewe kumbe watakuja kuendelesha haya maneno mpaka lini? Kumbe lenye hawakuwaga na habari nalo, kunaye survivor mmoja mwenye namba kumbe waliweza kumwacha. Jamaa na jina Mr. Martin Stevens. Amini usiamini, kumbe Morio aliweja kuonelea liwaro na liwe. Benye namba mokumbe akaja kucheki kule kwa lile warehouse lenye walikuwa waishi, hakuamini. Lakini bado hajajua ya kwamba aidha kana kwamba Tony mwenyewe best ni maiti. Cheki. Na akaweja kuelewa vizuri hiki kilikuwa ni kile kikosi chake huyu jangiri na jina Mr. Wu. Kumaanisha namna gani? Sasa ufala mang'ata kipata cha mtema kuni, apende asipende. Cheki. Morio sasa aliweka sheria kando. Na ikabidi kumbe sasa naweje kufanya kazi kama mwenye, yani mwenye hasira. Ona maneno. Wa sasa alifungua ile profile ya magaidi pale penye alikuwa amesave ile data, kisha a make sure ni kwamba ameanza kuwanyanyua mmoja baada ya mwingine. Kabagiko alijibebea leo hii. Bude kawaida hiyo nayo ni backup daddy. Kisha na maana wa mugui wewe mwenyewe kura bikuini kamu. Sawa. Ukichekia amekung'aria za maombolezi, mavazi nyeusi nyeusi, jua ni kwamba already hapa kuna machizi wenye watakipata cha mtema kuni dadi. Ona mambo. Walohi ni kama kawa. Already kule kwa zile hoteli bigi bigi za hawa washenzi. Kabisa wasiwe na habari kumbe already wao wenyewe wamekuwa ndio target. Ehe. Na raundi hii kumbe mwenye namba kweli yuaja, si eti ni kumaanisha ni kwamba best anawabakisha.
Kwa moja kati ya lile warehouse lenye lilikuwa linasemekana ni laboratory la hawa majangili. Kidogo mlangoni kulibishwa, Wanyoto akaonyeshwa kumbe sasa niende kufungua. One ndio no ni mutu magahata kahe Wanyoto cokia mwili na hau. Mimi mwenyewe sijafurahishwa na zile vitendo mnafanya. Cheki. Sasa upande wa hapa ungalifikiria ni jikoni. Washenzi wakaja kuonyeshwa ingieni kwa fridge. Bio na fridge yenyewe ikafungwa. Yes. Kisha sasa hapa ndiko pale na penye majangili huaga wanakamkama at least eti ni kuja kupatana. Modo ni choko wewe. Kumbe already ni tule tu machinery. Ai baba wewe tunakujua. Na wewe hata unaonekana si kama waiter wa kawaida. Kwanza kuna kenye na abamo hapa kana mdomo.
Yeah.
Ndio.
Sure we have.
Inaonekana jamaa we mwenyewe, yani we mwenyewe ni mmoja miongoni mwa wenye makarao tulioja kuhata kuangamiza. Huyu ni mmoja miongoni mwa wale wana Silent Force. Ghafla. Makosa makosa, wacha mdomo. Wewe. Waya. Kufa ngui. Ate what? We, kavako shuga shuga. Huyu alijificha kwa choo. Uende umwambie mdosi wako namna hii ya kwamba aachilie Tony ama nitawaua wote. Cheki mwingine alichomoka hapa na guotora.
One of those eight.
Pole sana. Kama sasa Tony ndio una negotiate naye, ni chakula cha fish hapo jana usiku. Na bado hata tukikupata utakuwa chakula cha fish bado. Cheki kauzi wada kubafu kufa ngui.
Piss.
Cheki mwingine na guotora morio makosa pita na mujiga mwingine makosa makosa kando kando. Best hakuna cha kuwafanyia hesabu hapa wazi. Na kumbe zile doo zote wajiga walikuwa wamejibebea akazishikia, yani akajishikia. Icio nicio ndĩrĩrĩaga nginya mũrĩkue inyuothe. Pesa ni zake. Cheki kule kwa friji, jua ni kwamba alikuwa ameweka kombora. Wangefungua hapo wazee wangego boom. Tokeni tokeni tokeni, tumesikia jeve. Chakwira kuherwo wanyu turarigwo twikureire. Sara rai haki ya Mungu woi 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 woi. Huyu jamaa anataka kutua. Okay.
Pen and a piece of paper.
Safi kabisa. Appended as a piece of paper. Yes, na hii information yenyewe iweje kumfikia huyu jangili na jina Mr. Wu ama King Wu. Safi. Sasa una habari namna gani? Kidhana wakati wenyewe kumbe chunguja hapa hivi huyu naye ni Chan. Eti anaonyeshwa ni aje aje. Manze kamtupimane manguvu. Wakiwa na kustunya manze mzee nyoka kuota. Yes, no ache kikumbe. Wasasome kama chupa. Kumaanisha ni kwamba kumbe ukishindwa uangushiwe, unaangushiwa machupa hapa. Twende. Chana namuonyesha nyoka kuota kula kula baba, kunaona si nguvu. Kunaona si nguvu mtu wangu. Aya! Kwa zile vijichupa nyoka kuota ni aje. We, pubafu. Wacheza cheza hapo toka. Kwina thina. Cheki. Maga yeno ile ithitio matharu wana wana. Hii ni kazi gani? Nani anaweza akafanya hivi? Ye?
All of last month's revenue.
La la la.
1,000 plus.
Wasikia namna gani? Na kumbe ni kwamba jamaa alikuwaga na takriban shilingi 350,000. Hakuna pesa.
Cops, let them serve and protect.
Wasikia namna gani? Call the cops, let them serve and protect. Na taugwa wike kunasemekana kunayo message. Na message yenyewe ni muofire. Ati sijui inadai namna gani? Silent Force. Ati Silent Force tuliua. Kwani tuliwaua wakafufuka badala wakufe? Hii ni kazi gani? Ndio hii. Inasema ya kwamba Silent Force kwake David Wu ama kwake Kim Wu. Leo nini araruma? Huyu jamaa ananitusi.
My guess is we missed.
Right, my guess is that we missed. Labda kuna mmoja miongoni mwa wale Maroon Survivor safi. Kumbe ikaweje kusemekana namna gani ile file ya wale wana Silent Force iletwe, gaidi aweje kujua sura ya wale wajangili ndiye nani. Ehe. Nenda kule kwa gari langu, leta hiyo file tuweje kujua exactly nini kinaendelea. Kumbe tu mzae kuangalia ile file ya mwenzetu, mtu ndiye huyu. Huyu ndiye alitufungia kwa friji niwe. Alright. Safi safi. Msako na uanzwe. Kisha
Take a good look at this motherfucker.
ehe.
His name is Frank Stevens. He killed Bobby and the others.
Walala.
50,000 to the guy that kills him.
50,000 to the guy who kills him.
If you deliver him to me.
100 if you deliver him to me alive. Sawa sawa. Yes, nendeni mkatoleshe photocopy. Wazi. Kumbe sasa mwenye yu asemekana auawe ndiye una kabuti pale yani ya mauti. Ate what? Cha kitu ingine tutatu. Bio bio. Kare gani? Ate what? Wewe manze mbona ibude ina jamjamu. Ukaolea nyoto. Si ati tunamaanisha hapa tunabakishana wazimu. Manze manze kamtu yani kamtu kakuende. Sarara. Baba nakuambia kumbe ni aje aje mwanaume hapa hivi ni wrong number. Cheki. Walala. Kama shino. Tile teta. Hapa hakuna cha kusamehewa. Yes, kani vita unatandikwa kitu inaonekana. Pumbafu. Mudu. Ni Gĩkĩ nĩ kĩrimũ na kana ehe nĩkĩ wĩkuĩire leta hizi hizi ni za mine, guotora ni yangu pia sana sana. Mara hiyo hiyo besti na aweje kujipa shughuli hiyo, ndio job yake, na ameamua hawa wajiga wote wataweja kudedi baadaye. Kumbe wa sasa akiweja kufanya yale maneno anadelete miongoni mwa wale majangili wote. Safi noturadhie. Ehe, mbaya tu ni mtu wa kuja kuniambia sasa nisimame hii kazi, aniambie vizuri venye kanaumana. Suzy Wong mwenyewe ndiye huyu. Mambo namna gani alimkujia chali yake Mr. Chan, kamuonyesha niaje jamaa leo ukuji dinner date, lakini kumbe yani chali naye kuna mwanaume kwa jina Martin aliyekuwa yuamuongoza hapa. Ehe, baadaye tutachekiana haisulu na ikabidi kumbwa sasa ni aje baada ya kike hapa hivi yani kabla achomoke. Yes, huyu jamaa na jina Mato naye aliduda inadi. Martin kumbe kumwangalia anamjua vizuri huyu mwanamke mwadhani. Huyu ni mwana FBI na wanafanya nini hapa na huyu jamaa na jina Chan? Hii ni story mbaya. Asema baba. Kumbe sasa Mato na yeye ni mmoja miongoni mwa wale wauaji. Kauzi mwenyewe sasa ashaweja kutumaniwa hapa kutoka side za Hong Kong na mashinari zake waje sasa ndio waweje kukabiliana na mwenzetu. Abamo?
So what's with all the commotion over one guy?
Yes, what about the commotion over one guy? Urauga atia? Mundu ucio atuninite.
Top agent, Silent Force.
Yetu jamaa kumbe sasa ni pro. Mwana martial artist nambari moja. So hivyo tu peke yake na isitoshe manze jamani specialist, yani specialist kwa kila silaha. Ehe. Tulimiss kuja kumwangamiza Githana wakati tulikokuwa tunaua wale wengine. Hiyo sasa ndio story ikaweja kuwa mbaya. 100,000 ukimleta jamaa akiwa uhai. Chwani akidedi.
You to bring him back to us alive, because he would like to take him out personally.
Walala, na hiyo job nataka uweje kuifanya we mwenyewe sababu nakujua. Yes, kwa chwani mi siwezi nikafanya kazi kama hiyo, lakini kwa so huyo zamani ndamsakanya na nimletea akiwa uhai. Yes, poa poa.
Right. Deal.
Alright, karibu sana Mato, deal ndio hiyo. Lakini nimeona mwanamke fulani mwenye ametoka hapa. Huyo naye ni nani? Ai.
Natalie Chan. She's Chen's partner.
Yes.
Why do you want to know?
Why do you wanna know? Sababu kuna pali nishaweja kuiona sura yenyewe ile masiku na wakati mwingine.
Anything else?
Yes. Ama ukumbuki kumbe jamaa alikuwaga yuwa mtabua kwa jina Suzy Wong. Akaweja kuonyeshwa pana anajulikana kwa jina Catherine Wong. Yaani Catherine Wu. Na unadai namna gani? Hey, Mori ukumbuki vizuri we mwenyewe kwanza ndo ulioja kumwangamiza bwanake. We ni fala sana. Huyo mwanamke amefanya upande wa Hong Kong niweje kukaa kwa jela miaka 3. Ati? Ai, baba, siwezi nikakukosea na siwezi nikakosea hiyo sura. Exactly. Huyo ni mwana undercover agent mwenye na bamo kumbe wa sasa hivi amekuwa kweli kama kuna siri zinatolewa nje, amekuwa akizitoa. Wa! Cheki. Papo hapo mwanaume alivimba kichwa. Maga inegura mudu. Ah, amenivunja roho yake nayo manze nitaichibua kwa hii kifindo. Eh? Yanene nza mfanye hivyo? Ngoja.
She must have heard a lot of loose talk.
Yeyeye, labda kumbe hata mwenyewe kweli baada ni ya bwanake kuja kuuawa akaweja kuchukulia ile job yenyewe. Lakini kumbe una habari hapa jana aliweja kumuonya Kim. Na yani kumuonya Matu na akaweja kumuonyesha ya kwamba hiyo job iweje kubaki sasa. Yani hiyo kazi iweje kubaki ni yangu mimi na wewe. Ala.
This is between the two of us.
Yes, this is between us. Nisije nikaweja kusikia kuna mwingine amejua babagu, bradhagu liu waweje kubaki hivyo. Tunaelewana? Sawa, hakuna shida. Mi sina shida na shauri wako mtu wangu, lakini ukitaka usaidizi utaenda kufanya?
What are you gonna do with her?
It's fair.
It is fair.
Eye for an eye.
An eye for an eye, a heart for a heart.
Heart for heart.
Sawa, anaenda kuchibua roho yake. Na jamaa kumbe ako serious. Room 212. Githana nyakati za jioni, cheki venye amevimba kichwa. Asiwe na habari kumbe sasa akiingia na zile stress kwake. Hodi kwa. Sawa. Alibisha na kumbe anabisha na daga. Nani? Ni mimi. Fungua. Eh? Jamaa ametoka kutindi namna gani? Na una habari Suzy, kwanza kweli kike mwenyewe ni mjanja vilivyo. Iko shida gani? Hakuna wasi. Hey, imebidi nimeboeka kule ndani ya club. Ikabaki ni kama ni kucheki. Lakini venye kumbe tu Catherine alikoja kuwaona wale majangili akaja jua vizuri already huu mzee amepatiwa siri. Ehe. Wewe mwakalokano. Ukuja hapa hivi uniletee juu. Ndakufiatua marisasi ndugu. Yeah.
Wewe unaona tu kairetu hapa akiwa sura mzuri. Cheki faramangana ile kifido. Kiangaini gũgũkua mũndũ ũmũthĩ. Eh? Ni aje unataka vodka? Weleta chenye utaleta. Bora kitu inasikika tu ni kiruru. Leta tu. Eh, wazi. Lakini kumbe ni aje cheki. Jamani kama anajiongelesha hapa. Hai. Chan. Niulizie. Uko poa? Unasemaje wewe? Unasemaje? Najiangalia, najicheki, najisorora. Naona hapa hivi kweli kuna mambo yameenda mbaya. Leo nimekuja kuua mtu. Eh? Cheki. Alianza kuguruma hata hakuweza kuongoja kiki akaribie. Eti sababu vyenye yako pale hivi na ma stress na mahasira. Eh?
I saw an old friend today.
Ukijira umete Murang'a na ukanidanganya. Hebu kama hapa. Watana kanywaji kwanza. Mbona unidanganye? Na kumbe wewe mwenyewe ni sinya. Kiagai kike kuona daga kajua hapa hivi mambo ni mbaya ghafla. Pokea chupa ya vodka. Kisha na maana kumbe ni kwa handbag yake bio bio. Hello. Nilikuanga tu nimeongoja siku kama hii ifike. Right, you wanna know my name? Catherine Wu. Na wewe mwenyewe ndiye mwenye namba mokumbe sasa ni first suspect wangu mwenye aliweza kuniangamizia chali yangu. Ngai. Ukauga atia leo? Kwani mapenzi yameisha nini?
How could you do this to me?
How could you do this to me? Hapana. Na nyinyi mbona mlioja kunifanyia hivyo? Chali yangu alikuwa ni mwana undercover, kijana na jina Anthony. Na wewe pamoja pale na maboi zako ndio mlioja kumfyatua marisasi ya kifua, jamaa akaweza kubaki kichungi. Jagiri na hiyo afikia bunduki. Catherine Chunga na ameikong tiari. Yani ameitoa safety. Woi guy. Cheki kike anakumbuka chali yake manzi venye na bomo kumbe sasa alitendwa. Ngoja ngoja. Yes, bado unipendi, kaunipendi. Kufa, yani kufa mapenzi basi. Oh oh. Usifanye hivyo. Watakoma. Kufa ngui. Nyoto. Ona haria ndirahia karaiko huku ni kũũru. Bio. Sasa kumbe mjinga ni aweje kumwendea pale hivi ama aweje kuingia kule kwa building kujua kunaendaje. Cheki maneno. Wa na akakonkubude. Bio bio sasa kumbe ni aweje kududa kwa room yake Chan ama kwa room yake Catherine aweje kujua hizo risasi zenyewe zimetoka wapi. Wewe ndo ngana nimeenda nile muno menda na nginya na rithathi. Ngoja. Hello. Hodi kwa. Wacha kumbe mjinga kufungua mlango kududa upande wa ndani ndani aliweza kupata mambo ni kinyume na matarajio yake. Mdosi wake ameinua miguu juu. Ngai. Kufungua tena. Wa, kuna mwingine hapa maskini pale na pepeta. Fagiria, fagiria wote ngai. We, ukuvi nugu. Wa mwenye kabuti nyeusi. Serasi ai. Ngukite kumurikia inyuothe ndakwa wĩra ũmwe nĩ mũthiru. Wa. Role na vendan fala manga. Lakini Mori akaja jua vizuri already kairetu ako tambani. Cheki. Ehe. Yote nikakwambia kumbe anadiriti zote. Yeye ni kuwapunguza punguza wale majambazi. Githana wakati wenyewe kumbe nyakati za usiku usiku naye nilio ni githana wakati yuakuja. Asiwe na habari. Yes. Hapa mato venye amepiga seti yule jamaa alimpatia jabu jana usiku maiti. Umakoe.
I've been out identifying the body.
Ye nilikuaga sete mochari kwa identify mwili. Mwili wa nani?
True.
Ni ukweli venye inasemekana chani ni maiti.
Ty is dead.
Ndio, ndio, ndio. Nakwambia amepata marisasi nyingi za kichwa. Na nilijua tu, nilimwambia. Ukamwambia nini? Si mambo kumuhusu yule mwanamke. Yule mwanamke na jina Catherine. Catherine mwenyewe alikuanga gaidi, ndiye msaliti. Ate what?
Husband was all bureau.
Ehe.
FBI.
Hata mimi nilishikwa. Yes, imagine miaka 3 Hong Kong. Nani? Na ulijua hivyo na hukuambia brother. Si nilimwambia akaniambia niweke hiyo risto chini ya maji. Sasa chini ya maji cheki. Faramangali enda huko na daga baadaye ende na kibui. Mujiga. Eh? Yani we si ulipatiwa kazi ya kuja kumtafuta yule jagiri mwenye kabuti refu?
To find the
Ndio. Sifanye hiyo kazi basi ndugu. Babu, kwani unalipwa pesa? Niki? Ndio kogoma. Yes, nyinyi mwenyewe ndio mkaanza hii vita. Kumbe sasa kijana na yeye aweje kwenda yani, yes, kumwambia budake mambo holiday sasa ni tofauti. Wacha wacha. Mato kumbe una habari aliyoje kuonelea ni aje? Ye mwenyewe hata shindanililia, hata shughulika sana. Bora tu kumbe sasa na aweje kulipwa chapa zake ghafla. Kumbe kule kwa boti la mwenzetu kidogo maskini kuja kuwasha nari akaweja kumpata kambuyu mwenyewe ndiye huyu Mr. Anderson ashaweja kufika kitapo. Anderson na yeye jua ni kwamba ni mwana Fedro, lakini ameonelea mwenzetu mwenyewe tu Morio ndiye lone survivor. Na huyu jamaa manzi ameanza kuangamiza magaidi. Na kumbe Morio anaharibu biashara ya wana FBI. Ehe.
Couple of hours.
It's a boat. I move it around a lot.
Imagine ni kwamba kumbe una habari ni aje best hapa kuja kuuliziwa uliziwa. Kama mimi nimetafuta, yani nimekusakanya na masaa mawili, unafikiria magaidi wenyewe wataweza kutumia muda wa masaa mangapi ndio wakupate? Best anadai ni bot, wakikam ni kugurumisha tu naishia.
I can't have you shooting up everybody I'm supposed to take in.
Wasikia nini? Siwezi nikakufanya uweje kuua kila mtu mwenye na ambamo mimi mwenyewe nafaa nishike niweke ndani. Hiyo ni kitu baya kwa biashara.
Oh, I
Kumaanisha nini? We mwenyewe jua sasa ni agent mwenye na ambamo kumbe amesemekana amekufa. Unaweza kuwa mwana undercover agent kwa kikosi cha FBI. Hii job ikiisha, best na kuambia kumbe mambo yataweza kuwa ni mazuri kwako. Na hakuna mtu mwenye na ambamo atakuuliza swali. Unaonaje?
would love to be in your shoes. And there are guys like me who believe the system.
Wazi. Mtu tu kama ndiye mwenye na ambamo anaweza akakusaidia. Udaiaje?
For the criminal you
Yes, hawa ni makrimino. Na hakuna hata mtu mmoja nataka weje kubaki. Nataka wote niweje kuwaweka chini.
is this.
Yes, siku hizi nabonga na bude, sibongi na mdomo. Yes. Nimeiekelea hapo, ukitaka kunifiatua nifiatue bio bio. Hawezi tumika ama jamaa, huwezi kuwa muhimu ama huwezi kuwa mtu wa haja kwangu kabisa ukiweja kudedi. Lakini utakuwa wa muhimu Morio kumbe sasa ukiweja kuitikia hii story. Cheki. Aliwekelewa stakabadhi zake zote hapo na mzae na akaweja kuuliza choice yangu ni gani?
None.
None. Hauna plan B. Ni kumaanisha either uitikie ama ufyatuliwe risasi kabisa na yule jamaa mwenye amekupoint kule juu juu. Safi. Kumbe kuangalia ni identity mpya. Jua ni kwamba already hata best alikuwa amesemekana alikuwa mmoja miongoni mwa wenye waliokufa. Kuichukua hiyo ni kumaanisha ni kwamba ataitikia ile dili ya kikosi cha FBI. Baadaye una habari nini? Hapa kumbe ni aje? Mzee aliweza kumsikiza na akaweza kumuonyesha vizuri. Kumuangamiza Mr. Wu itabaki sasa ni mbaya. Okota evidence. Kisha na maana sasa tuweje kufanya kazi kama watu wenye namba kubwa yani wanajijali na wanajua sheria. Safi safi. Na Muri akamgotea kauzi kumaanisha ni kwamba kumbe na wakaja sikizana. Muthe, chani wako ni maiti, kihigi yaku kia mbere kufa. Na yasemekana ni kwamba ni yule mwanamke na jina Catherine. Wacha jagiri kusikia vile.
I know. Mike Chan claims Ty's girlfriend, our bartender, is an ex-Fed's widow.
Ehe.
There's a good possibility she's the one who's been selling us out.
Eskia. Huyo mwanamke hata ndiye amekuwa akitoa information yetu huko nje. Na si mlimuangalia ndio, na huyo mwanamke akaweja kutokelezea ni kwamba hakuaga na profile mbaya.
Pictures.
Nasema hivi, mweje kucontact kila mmoja. Yes, kwa bus station, airport, subway, kuhakikisha ni kwamba huyo mwanamke kabla aweje kwenda popote tumempata. Safi safi. Sasa job ni ya kuja kusakanyana na yule wa nyina. Kauzi namna gani kakwambia kumbe wewe mwenyewe uko kucheza na wrong number. Kumbe hapa hivi kawaida ni kwa train station fulani, side za subway, wa nyina mwenyewe naye ndiye huyu manze. Kumbe sasa tafashiniaje? Wololo, yuaona muda manze pale hivi kweli umemkalia ile mbaya ghafla. Kumbe si ushaina. Cheki. Nyoike aliona ngoja. Ndio huyu. Wacha wacha hapa nimepata roabe. Hale hale. Nayo nani ananijua hapa? Kaye inegiki. Ni aje Steve. Kumbe jua yani elewa ni kwamba walikuwa kama best tangu hapo awali.
Dead. All the police reports said that.
Riet. Shida ni kwamba kumbe wa sasa manze kairetu wanaingiza njeve hapa. Manze nasikia ni kwamba kumbe sasa ati wale wengine wote walikufa hata wewe. Ni ndio muono drama hinya. Kumaanisha nini? Kike mwenyewe hataki kubaki hapa. Tayari baada ni ya kuja kumwangamiza, yani kumwangamiza mwanawe Sonko, akajua vizuri hapa manzi atakuwa ni wanted. Na ndio unamcheki hapa hivi kwa subway, a make sure ni kwamba kweli amepata plani za kuhepa. Ehe.
Let's go away together.
I can't, not yet. I got
Right. We can still get out of here. Lakini Morio akadai hapana, mimi mwenyewe nataka kuhakikisha ya kwamba magaidi wote na wamededi. Kumaanisha namna gani mtu wangu?
some.
Yes. Mimi mwenyewe chenye najua yani wewe tu ndiye najali. Kumaanisha ni kwamba kumbe wa sasa, yes, hata hapa niko na gaji. Cheki. Morio amekuwa milionea siku hizi. Yes, iliyo gitaragira mbere ndoyo kinuku oro uguo. Kuhakikisha ni kwamba kumbe wewe mwenyewe at least umejivijali. Ishia. Cheki. Supu maskini kumbe hata kuangalia, yani hakushughulika kuangalia zile nganji. Kucheki gai. Mwathani niki giki. Wewe Steven. Gafra gafra kumbe ni aje. Mami chunga sana kuangalia, kumbe aliweja kuona jagiri mwenyewe ndiye huyu mato anaeleza wako wapi nyoike. Yo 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 yolia.
Ndiye yule anatoroka. Bas, chukua hiyo roabi. Safi safi. Maskini kumbe mamini aweje kutafutanwa na yeye. Bio bio majagiri kumbe sasa wamekata kauli ni kuja kumtoa rambio. Uishe maskini hapa hivi kadri ni mambo ni kubaya, yani ni mabaya kwako. Wololoe. Maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Hana pa kuhepea, hana pa kutorokea, wacha wacha. Brother nakwambia kumbe ni kudiangara. Mambo ni tafa. Cheki washenzi kila nyanja sasa. Jua ni kwamba mmoja alikuanga kweli amemtoka mbe. Wewe karika eyo iko nini? Acha fujo. Yes, tabauke tobe tukale hoishi ciaku. Ni atia we. Umekuwa muuaji wazimu. Safi. Lakini kumbe jua ni kwamba hawakuanga na habari kike alikuanga na backup. Na besti kweja hata pale vi kutoka kule alijua vizuri sasa kike kibabwa ata yani pale vi atafuata ili gari la magaidi na aweje kujua hideout ya washenzi iko wapi. Waliduda kwa moti mbio mbio, Morio naye ndiye huyu na kale kaposh kake fasta na aweje kuwafuata mafala. Cheki maneno. Kidogo kumbe wajika walioja kuelewa kunalo gari la wafuata. Munene, kuna gari nyuma yetu. Yes, tuhepe vipi? Asha, wacha kamu. Huyo kwanza ndiye tuko na haja na yeye. Cheki. Huyu ni yule kijana na jina Liu. Na anaelewa vizuri kumbe sasa kumshika Morio itaweja kubaki sasa manze huyo kwanza ndiye ataweja kupatana na vita kamili. Ngoja ngoja. Ehe.
Little surprises.
Machizi na hapa hivi kumbe watekateka. Wasiwe na habari kumbe naye mwenzetu aweje akawafuata bila plani. Oh. Ni aje moja kwa moja sasa kauzi naye akaweja kumkorogea Mr. Wusimu akamuonyesha vipi mdosi weku alidho. Hapa hivi nakuletea burungo zote. Kauzi kwanza kwa uhai, hiyo ni kumaanisha tiarisha milioni 100,000 zenye uliweja kuniahidia. Safi safi. Wo lolo, maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Best ni aje kumbe sasa ni yani yeye mwenyewe anawafuatafuata zaidi ya kuna mpango na plani za kuja kumuokolea kike. Ngoja ngoja baba, hapa nakwambia kuna watu wenye watawika. Wololololololoi, makosa makosa baba ni kubaya hapa. Tizama. Alright. Vipi ruga? Muti pale vi kumbe ni speedy speedy kwa warehouse lenye namba mokumbe already hapa cheki ulinzi umewekwa ni wa hali ya juu. Gatonye alioja kuliona gari la mwenzetu, kumbe best naye si fala, alioja kucheki already lile limo la wale mafala pale limepakiwa na kuangalia juu juu, akaja kuona already hapa kuna ulinzi. Ehe.
I can't see it from
Isiwezi nikamuona hapa, wacha nipige raudi nione pahali na penye yako. Sawa, wewe Gatonye umejirogea tu papo hapo. Cheki kabla kapiga piga ndirao. Ehe. Ni aje mambo kufika location kaliweja kupata ndio. Dinga iko lakini jamaa onekani.
building.
Jamaa yuko hapa lakini moti naiona nikimpata ndawaambia. Ekatonye eni huyo nyita maya niki. Konyua fagi na kupatia macho ine ushike. Panda huko. Yes, aya leta macho ine ning'are. Kurathi atia iguru riri. Ngoja ngoja chiki kingine na darba darba hapa hivi kumbe tini mambo usuru gashwiri. Yeah. Uja mwako wapi? Umse ako, umse. Ati ako. Ya, kalika mkaka kama pita. Eh, nekekeu. Waya kaiwo. Kubafu. Wa, jamani chizi. Ehe. Acha nipige kagife jo. Cheki, manze jamani nakwambia ni kabuibui. Twende twende. Hey, huo ni Spider-Man nini? Wa, chizi na akafunga mlango. Asiwe na habari kweli. Anafugililia ugonjwa nje. Ngoja. Kairetu wetu kumbe sasa naye amekuwa ni kama bait. Mwanaume naye kumbe sasa ni gidhana wakati yuonyemelea. Wajiga mtakipata cha mtemakuni cheki venye pahali na penye alimpata wa mami. Faster. Ingia na dirisha. Makosa makosa kumbe ni aje aje. Asiwe na habari already hapa kumbe plani yenye ilikuwa imeundwa ni venye namba mwange daradaro wa speedy speedy. Ona maneno. Wololo wololo wololo. Gafra bude mkononi tena standby. Kidogo. Wa! Cheza na wakili. Ni aje watu nyarire. Na hapa we jamaa nakuambia vizuri. Cheki wakile na fiaturua risasi. Manze pale vi bado anakamu. Wakile, wakile. Nini mbana we mtu wangu? Hebu kamu. Kumbe kiko na vest ya bulletproof. Makosa makosa ni aje. Best maskini akapaka jiroga. Wata! Wai kai. Yaani iko bena jikie na gurumo. Wewe. Wacha nijitoe hapa. Cheki kilichomoa kivido. Mauri maskini pale chunga kushikanishwa na ukuta. Kale gani? Woi. Iko nini? Weko. Wakile weka kichwa vizuri. Ate? Kichwa haina bulletproof nugu. Pole sana. Cheki. Makofi.
Makofi. Makofi tafadhali. Kumbe ni jangili anampigia makofi mwenzetu sababu ameua wakili, lakini naye akadaradarwa. Wadadai. Makofi, makofi, makofi. Sawa. Mwanzo umefanya poa jo. Kujileta mpaka mikononi mwetu. Pesa zangu kwanza kabla tukuangamize tafadhali. Yes, lakini best aliweza kujua vizuri ambililiane pale na penye pesa ziko mara hiyo hiyo pamoja na kike kadhi wanadedi pamoja. Lala, sikia huyu jamaa ana negotiate. Una negotiate na sisi?
So you don't want a job. That's too bad. Because you know what?
Aha.
You grow to like you. You drop your gun.
Tafadhali weka bunduki chini ama kakufe. Story ni moja tu. Wacha. Best aliweza kuona poa. Wacha nijisalimishe tu ni kwa muda kabla kumbe nianze kuwanyanyua hapa. Niende muhura ta kidogo gukua die.
To kill an entire squad of federal agents.
Uliweja kuangamiza kosi changu chote. Kwa nini? Yes, ilikuwaga hepe, mlikuwa mnaharibu biashara. Na hiyo ni kumaanisha kwamba yeyote mwenye namba mokube ni mugeki kwangu na angamiza. Yes, we kwanza ndo umebaki kitu mbaya. Umeniulia ukaniulia mwanangu. Kagaidi asiwe na habari hata yeye mwenyewe akakosea makosa, maskini kweli hana bahati. Raudi jua ni kwamba kumbe mwenzetu wako na backup ya kikosi cha wana FBI. Hilo ndilo jambo lenye namba moja ngiri hakuaga pale binafahamu nalo. Walala.
Your life is as worthless to me as the addicts I sell to. Nothing but a source of amusement. Except I'm getting bored. You're becoming a nuisance, like your team.
Ehe. Jamaa umekuwa mwiba. Manze kumbe sasa unanidunga dunga kila pali penye naenda. Kumaanisha ni aje? Nikuja kukuondoa business inarudi fomu kama kawa. Kwanza mkianzia na huyu mwanamke pesa zangu. Okay. Ziko kwa boti yangu. Mkija kuingia kule kwa boti langu mtazipata. Alipatiana mpaka location na pahali hata huko chini. Wazi wazi, haina wasi. Yes. Kwa hivyo chapa zenyewe ziendewe.
Fisherman's Wharf.
Fasta kumbe sasa una habari Martin na Ling ndio wenye namba moyani na Lu ndio wenye namba mokube sasa hivi waliziendea. Kisha na maana mwenzetu hapa sasa kweli aliweza kuwa na machinery. Mathias Hughes. Oka wagete akiliete akahi. Guy, imagine makosa manze pale pika lichapo moja. Aniaje kijana? Unasikiaje uzito wa huyo machinery? Utatoboa. Hauna bahati. Woishe, ningependa hapa hivi kuja kuona venye utafanywa, lakini sasa unacheki business yangu ili ulikuwa umeleta chini na already kuna ma associate wenye nataka kwenda kupatana na wao. Kumaanishaje? Wewe ni aje Mathias? Harakisha haya mambo. Ukaki. Ni ugiretie tuli huo. Eh? Yaani wewe ugiretie tuli huo mshahara. Woi maskini wa Mungu mtoto wa wenyewe. Lole na vendane leo ni kubaya. Maskini makosa kumbe mori aliona zi. Hapa mambo ni wagwa ngafra. Githano wakati wenyewe nikakueleja already kumbe una habari nini? Genge lilikuwa gainadi la wana FBI na ni kumake sure kwamba kweli pale vile shaka mkumwekea backup Morio. Hapa kuna cha nini nini? Walala. Liwaro na liwe. Cheki maneno. Kagua manze kumbe kamje hapa hivi ni mahuku. Morio. Wewe. Eh? Wayo. Usifikiria mimi ni mjinga. Mathias aliona na hivyo ili kukuliga zile vibuinda kuwekelea mwanaume utashangaa. Cheki mashina ni kulipwa hapa. Kijana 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 ukaina guku sasa ututu mashina inywe ni nyua gucokia mahia. Eh? Wajinga mnanifanya makamende hapa, mnanipiga korabu. Walala. Oya ka wenyu tutiga wali mwe. Oroka te ana ke murajoria. Ngoja. Lololo. Aire aire nako kumbe kagua kamje. Wase wamekamunyo unyo brother. Cheki maskini hapa hivi kumbe ni aje. Kijana naye maskini pale vya metwara wa kweli wahitaji usaidizi wa haraka upesi. Kagua kagua kamje shapa naye unakuambia moves yenye namba mopadi vi wanakuandalia ni zingine murwa. Ehe. Iko nini wewe? Mambo namna gani bana? Kareke. Ngoja ngoja. Cheki teremka upande wa pili kule na njaro ingine mwenda. Wazi kijana hapa hivi na bado pale vile wazidi kutwara twarwa kule ndani ya giza, mambo mbaya. Wacha kumbe kidogo ni aje. Ai! Yato! Wa! Gosho uona. Ai, kai. Chabelo ndo moi. Wa wa wa. Asi washenzi wa kujifunza ni watu wanajua vita. Wewe Mathias, sikia uzito wake kijana sasa. Kajagiri akashindwa ni akina nani hao wanakamu. Kidogo. Ngojeni ngojeni. Fasta maskini pale vi kumbe kajambazi akamchukua mwenzake. Makosa akaanza pale vi kufyatua maridhe. Vipi maskini pale vi kumbe mafederali chungeni maisha. Hapa kuna cha mchezo jambazi na kuambia huu ni wrong number. Kagua. Karike. Uh-oh. Ati atia.
Story imegeuka. Cheki Mathias anadiani anajizuilia na wale wengine. Na bora kenye tu abia huru maridadi aliwe. Kumbe tu ingine hapa na tu kuona venye mambo yako. Yes, unahepa na madawa zenye utaweza. Bio bio at least enda uanzishe biashara yako mbele. Wacha. Uko ni koru. Wacha. Jangiri naye bado hapa hivi anazidi kufanya mambo. Nyoka kameli. Yet. Baba. Hii story ileti heshima bana. Cheki. Wana Fedro manze pale bina ndio walikuanga backup ya Morio. Ehe. Wengi wanazidi kuangusha angushwa hapa. Wewe tembea. Wewe.
You're under arrest.
Kila mtu na ameshika shikwa, leta bunduki. Mwajori yake. Hamuna evidence kunihusu. Mimi si jambazi, miaka 3 nitatoka. Lakini raundi ni tofauti. Evidence iko. Kila kitu chenye na bamo hapa ukaropoka ropokwa. Uliua ukaua wale mafederali wanane. Weke geke we.
You will never.
Yes, nataogwa wike bado mwanao ninamkujia. Umkujie.
I thought me.
We nisishikwe, najua sheria. Tusishikwe twende. Wazimu mkosa adabu. Oh yes, ni makedo no mwene. Safi safi, kumbe hapa ni haraka upesi. Lakini kumbe una habari namna gani hapa? Kamuza ewe, yani Anderson kuongea we modo. Ati huyu ameenda wapi? Jamani chizi. Cheki, amemfungua already kike kadhi na wamego missing. Fasta kumbe ni kwa moti, wanataka kumwendea yule kijana zaidi asije kuwa pale hivi kwanza amechukua pesa za mwenzetu. Icio ndagiria. Ai. Yoyo, fasta fasta sasa kumbe best ni mpaka kwa boti lake. Pahali na penye namba mwanaelewa vizuri yule Faramangana jina yani yule Faramangana jina Martins pamoja kumbe sasa na yule chizi mwingine na jina Liu. Ndiko pahali na penye namba wamekwenda. Ndo hawa. Ati boti yake ni gani? Boti ya huyo chizi ndo hii namba 31. Alidai vipi? Chapa zenyewe ziko hapa, lakini ikibakia na danganya tunaenda kumuua huyo fala. Safi. Fasta kumbe matu ndiko kagaragaria kalioja kuonyeshwa ni aje, alidai hapo chini. Ehe. Fanya usuru, kumbe una habari mwanaume hakuaga yuadanganya, chapa ziko hapa. Sana sana. Alright. Sijui kama amechukua kuna kitu ameondoa, lakini tutazikauntia mbele. Hea, kuna kadogi hapa. Sawa. Sasa kumbe ikasemekana vipi? Ehe. Ino ni ngwikia munyore ukangui. Kuja Bosco. Ehe. Aje aje. We, ni yake ngui waike iratathi. Ngoja. Huyu ni Bosco ana noma. Yes, jamaa mwenyewe tunamsotesha na kila kitu. Hata hakuna kitu kingine alikuwaga na haja nacho. Yani alikuwaga na yani cha maana alichokuwa nacho isipokuwa huyu umbwa. Safi safi. Wajinga wasiwe na habari ya kwamba waishewa wenyewe wamejiroga. Ona mambo. Muthe, uko suru? Hapana, kuna mwingine basement. Muite, mwambie na huku juu kume yes. Utamwambia. We nyoto, tabata tunywe kawa. Oh yes. Naiguangalet. Oka. Kuja kibande hii. Anasema kitu gani? Yes. Wololo. Sasa mafara kumbe pale kuhadwa walinyang'anywa mpaka maguo. Kwa heri. Baadaye. Wa maskini pale vi kumbe na kakafugwa. Hili ni boti lenye na ambamo lilikuwaga magaidi wanafaa kuja, yani kuingia ndani yake. Sasa una habari wenzetu waliogoja waletewe pesa na umbwa wake mwenzetu. Ehe. Na machizi yenyewe wakakamuelia. Yes, hata wamewarahisishia kazi. Wache kikwanza ili boti lenyewe ni kubwa, ni bigi sana kwanza na yani liko salama kuliko lake Morio. Yani tumaiye kindu giothe. Ehe. Ona maneno. Wajinga hapa hivi kumbe sasa wanazidi kupiga raudi na boti lenyewe likaanza safari. Tafashi ni kwamba kumbe kabisa wasiwe na habari makapteni. Baba nakwambia ni wengine muofaya. Wadada. Iko nini? Ehe. Mdogo mdogo ni aje Ruga na kitu ikaanza safari ni aje. Woi. Kabisa kinyume na matarajio yake Lu pamoja kumbe sasa na Mato. Mtu wangu bana. Kwanza kaunti hizo chapati weje kujua huyu Faramangali kuaga ametumia kiasi gani. Pana mimi niko na haja na dogi. Usimweke hivi hata dedi. Ehe. Kareke. Iko namna gani? Walala. Kabosko eyo. Ni aje bana. Kaka na uma mtu. Wachana umbwa. Nakwambia ukaunti pesa mnipatie zangu. Alafu unadai namna gani? Ehe.
Where's your father's gonna meet us?
Yes, babako naye atakuja kutupata wapi? Huko huko mbali. Mbali wapi? Kwa lile boti lingine ama? Kumbe Faramangaku angalia aliweje kushindwa kwani hapa watu wako wapi? Hii area inakuaga busy sana. Hai! Hapa inaonekana nikaa kuna noma hapana. Wewe na wewe uanga unaona kila kitu ni shida.
Yes. Sielewi. Wacha kwanza niende nikampigie buyu simu. Poa poa. Haina wazo huyu naye akajipa shughuli maskini eti ni apande saidi za juu juu. Ehe. Ndugu kuana atia. Makosa kakanyanyuliwa badala kateremshwe. Cheki kajagiri na yeye. He. Huyu wakushikashika ruga kuna watu wanateremka, yani wanateremshwa chini. Haisulu. Wale kulethie. Dalala. Wanyina ndiye huyu nikakwambia ni mmoja miongoni mwa wale makapteni. Ehe. Giko kihe giki. Akwapi mjinga. Sasa fara naye kumbe alihisia. Ai, huko andũ marathi makagari. Wacha niteremke nijisunde. Hapa inaonekana kuna yani kuna noma. Cheki. Kakaingia kule chini ya boat. Sasa ni mambo kufanya usuru. Area maskini kumbe fara mang'aa chunga. Cheki supu pali na penye amejisunda naye. Asiwe na habari kumbe fara mang'aa naye kumbe sasa hivi ameshanuka. Wololo maskini wa mami. Cheki cheki fara alifungua mlango. Kuja kucheki cheki mpaka upande upili kule kwa bedroom. Kike toka bawe. Makosa makosa kalishikuanga tu pale vi red handed. Wala la la la. Yes, cheki mwingine hapa na kaunyaso. Eh? Nozio tukatia ikeno. Wewe, hey! Hello.
Frank!
Naniaje Frankie? Lakini umekamta mbaya. Sabuni aje? Yes, kairetu tuko na yeye hapa. Panda juu nugu ama nikafiatua risasi. Ndĩrenda kũmũragĩra handũ mũkuoneka. Yes. Hamutaharibu boti langu side za chini. Hili ni bot kwanza la bei sana. Twende juu. Alright, Muru alidai sawa, hakuna wagwang. Wacha nijisalimishe mzeia. We mwenyewe uwanga unaonekana ni pro sana, lakini sawa sawa. Aha.
I said outside now!
Outside now. Mbio tena. Sawa. Ona nani oena kiharo kinene nene. Yes.
Hey, Mike! Can't hear you.
He can't hear you. Hakuna mtu mwenye anakusikia. Wote hawana maguo na tena kumbe wako kwa, yani wako kwa shimo. Kumaanisha nini? Wewe tu ndio umebaki, hata babako mwenyewe ashaweja kusomewa hatia zake. Hakuna cha nini nini. Na mimi hapa hivi niko na ushauri lenye nda make sure ni kwamba kumbe sitakufa peke yangu ama ni aje wa mami. Unadai vipi? Kumbe kiki akaonelea hapana. Mimi utanidaradara hivyo. Ate what? Vipi vipi? Naambia ulimo umeanza utoi. Ngoja ngoja. Kichwa kutoka. Wa! Manze huwezi nifanya hivyo we. Ni ugukua. Jamaa utadedi.
Shark bait.
Pole sana. Mi hata sina haja na wewe.
That ended up dead.
Serikali ndio iko na haja na wewe. Kwata kwa simu. Eh? Lololo na botu na cheki kumbe sasa ni safarini kike naye. Safi safi nikuja kupindua kago. Hii yenyewe wamedai ni yao. Wewe na tunakwenda aja. Tunakuhitaji je wewe mwenyewe tu ndiye uhitajiki hapa na hili boti alitakagi makaga. Uoni hii ni boti classic na ukisikia vile ngoja ngoja. Wewe kike pindua kitu kabla kumbe sasa niende kugonga upande wa pili kule berebere. Ni atia inwe bila kuatia. Sawa sawa. Mami alirudisha raini kumbe wa sasa. Asanti sana. Ehe. Ululu. Safi safi. Kuipindua ni aweje kurudi upande wa pili hapa nako. Kumbe akaweje kupata bado kana shikamanwa. Kwenda! Unasikiaje? Ikako uaga hitaji makaka. Wolololololo. Na faramanga kumbe kuna habari pale via akaweje kuachwa gidhaa.
Hey!
Wewe mnaenda wapi na boti yangu?
Where are you going? That's my boat!
Wewe, wacha mdo keku. Tukaue? Hapana. Ufala hatakikani kuuawa. Hiyo ni kazi ya wana federali.
Shoot him.
Couldn't. Made a deal with the FBI.
Wasikia namna gani? Sasa wana FBI wataweja kumshughulikia. Sisi nasi twende happy zetu. Katizi kumbe una habari hapa aliweja kushindwa ni nini hizo? Na venye uanga nasikia hapa hivi kuna mashaki zingine kubwa kubwa.
Hey!
Hey!
Should we go get him?
Ehe.
Don't you know who I am? Come back here!
Ati nini? Ni mdomo tu. Ati ajulikani yeye ni nani? Kwani atafanya nini? Wazi wazi. Ehe, tumeiba pesa, tumeiba boat, yenye imebaki ni happy. Wowo, kaliachwa tu kumbe sasa mafederali kweli ni waweje kukamapa kweli kuja kukashughulikia wenzetu na wao. Safi safi. Yes, baada ya kazi nyonya raha kama mbaya mbaya. Ni aje mami? Oyeya, ndio hiyo. Swafi kabisa nami nilikuja kuonyesha ndivyo hivyo, ni Silent Force ukilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu.